Bwana, unalalama sana kwamba
Inaniuma Chama kutolewa afa akiwa mzima. Inaniuma. Sijai kumuona. Yaani tangia nimemuona Chama Tanzania hajai kutoka dakika 25 ya mchezo.
lakini mmeshinda.
Tumeshinda ndio. Tumeshinda lakini hatuna furaha. Unajua kuna kushinda ukawa na furaha. Na hata kabla ya gemu nilitabiri kweli goli tatu hizo zimepatikana, lakini hatujaenjoy. Tulitegemea pira Dubai, sio pira Kibu Denis, pira Dubai ndio tulitegemea.
Kwa hiyo pila Dubai limekataa, pila Brazil la kocha limekataa, na pila Kibu Denis pia nalo limekataa.
Ndio, kwani wewe nikakosa nafasi nne? Nafasi Kibdi anapewa yeye na kipa anashindwa.
Kibu huyo.
Yeye na kipa anashindwa. Kwa nini tusiumie? Lazima tuumie. Na hata kama kocha alimtoa kwa sababu ya amsaidie, kwa nini hajamuonesha kocha kwamba mimi naweza kuliko Chama? Kwa sababu Kibu angefunga hata goli tatu au mbili, tungejua ile sabu ya kocha ilikuwa sahihi, imelipa. Sasa sio yani pale kwamba hata huu ushindi tuliotumia tulioshinda huu ni jitihada za Mohamed Hussein pamoja na Sako. Yani naona ndo kidogo walijituma. Yani walipambania rogo ya Simba.
Lakini Saido
Saido ni mchezaji mzuri, siwezi nikaongea uongo, ni mchezaji mzuri.
bwana, kocha amekuja mpya kama unavyosema, lakini hujafurahishwa akiwa mechi yake ya kwanza. Unafikiri utaendelea kufurahi zaidi chini yake?
Labda nitaendelea kufurahi, lakini mimi leo nilitegemea mpira Dubai, sio pira Kibu Denis. Pira Dubai ndo nimerejea leo. Unajua
Kwa hiyo pila Dubai sasa limekataa, unafikiri sasa Dubai walienda kufanya nini sasa kama linakataa pila Dubai lolote?
kocha ndo inabidi atueleze tuzo alizokuwa anampa Kibu Denis, kwa nini asimpe hapa? Inabidi atueleze kwa nini alikuwa anampa Kibu Denis tuzo, kwa nini asimpe hapa?
Hamjamuelewa kivipi alimpa tuzo ya Kibu?
Mimi sijamuelewa Kibu Denis bwana. Tusiongee ukweli. Tuongee ukweli. Kama nakumbuka, unajua wengi viongozi wanaweza kaisi kama sisi tunaongea upumbavu. Sawa, tuchukulie si wapumbavu, lakini kuna muda tunaongea haki. Wenzetu Yanga mwaka juzi walifumua kikosi. Kuna muda unapoona hili ni bomu, uwezo ukaona kana Barinya, Lamine Moro, Metacha na kuonesha dole. Kwa muda mwingine uwezo ukaona kana watu wa namna hiyo. Ifike hatua viongozi, mabosi waangalie. Kweli bwana Kibde hatufai. Huo ndio ukweli. Kiombo hatufai. Huo ndio ukweli. Lazima tuongee ukweli, tusiongee kwamba labda eti mimi ni Yanga nimevaa jezi ya Simba. Hakuna Yanga anaweza kanunua jezi ya Simba akavaa. Ni kitu ambacho tunaongopeana. Viongozi wasituone kama sisi wana wapumbavu, hapana. Sisi tunapenda mpira, tunapenda tufly. Leo wametuambia huko pira Dubai, pira Dubai. Tuje tuone sasa. Soi kuja kumwangalia Kibu Denis. Wewe unamtoaje Chama dakika 20? Kaumia? Hapana. Hata Mesa je kutolewa dakika 20 kwenye jambo la muhimu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Bwana, kumalizia, Aishi Manula anafanya kosa la pili. Alifanya makosa dhidi ya Prison, lakini leo amefanya makosa yale yale dhidi ya Mbeya City. La kumwambia Aishi Manula, anamwambia nini?
Mimi Aishi Manula ni Tanzania 1 ndio kipa wa Tanzania. Yale ni makosa madogo, inabidi akae chini ajiulize. Na yote inachangia kwa sababu misimu kama mitatu au minne hii ametumika kwa muda mrefu sana. Kwa kuna muda amedrop kidogo, inabidi tu anakubali kwamba bwana Kakoranya ni save mechi mbili na mimi nitajirudi kama Yanga alivyofanya. Diarra amekaa pembeni, Kadaka msheri msheri msheri, mwisho wa siku jamaa kajirudi, huyo hapo kama sasa hivi unavyoona anakuwa na clean sheet kila siku.
Shukrani sana.
Haina noma.